Asante sana. Mtaa wa Matai Kalambo Rukwa, kanisa la Matai SDA, kituo Kateka A sokoni. Mahudhurio wastani wa watu 80 kila siku wanahudhuria na mtu mmoja amejitoa kubatizwa.
Katika kanisa la Waadventista Sabato Madaraka wana kituo na zaidi ya watu 40 wanafuatilia vipindi hivi, lakini pia wanatoa huduma za vitabu na wainjilisti wanafanya kazi hiyo katika eneo hilo la Madaraka.
Kituo cha Meatu Mwakisandu, wana kijiji wanafuatilia, wako watu 25. Tumaini lenye baraka limefika kwao.
Vumilia, vumilia, bado kitambo kidogo tu. Vumilia, vumilia, bado kitambo kidogo tu. Vumilia, vumilia, mfalme tutamwona mawinguni. Vumilia, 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 bado kitambo kidogo tu. Vumilia, vumilia, bado kitambo kidogo tu. Vumilia, vumilia, bado kitambo kidogo tu. Vumilia, vumilia, mfalme tutamwona mawinguni. Vumilia, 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 bado kitambo kidogo tu.
Hii habari ni kweli.
Tutamwona Mwokozi wa msalaba, mwenye mamlaka chini na mbinguni.
Msalaba,
Kila jicho Mwokozi litamuona na tutamjua jinsi alivyo.
kweli, Hii habari ni kweli.
Tutamwona Mwokozi wa msalaba, mwenye mamlaka chini na mbinguni.
Msalaba,
Kila jicho Mwokozi litamuona na tutamjua jinsi alivyo.
kweli,
Vumilia, vumilia, mapambazuko ni karibu. Vumilia, vumilia, tutakutana na Bwana Yesu. Vumilia, vumilia, kitambo tutaketi na Yesu. Haleluya, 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 kitambo tutaketi na Yesu. Vumilia, vumilia, mapambazuko ni karibu. Vumilia, vumilia, tutakutana na Bwana Yesu. Vumilia, vumilia, kitambo tutaketi na Yesu. Haleluya, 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 kitambo tutaketi na Yesu.
Hii habari ni kweli.
Tutamwona Mwokozi wa msalaba, mwenye mamlaka chini na mbinguni.
Msalaba,
Kila jicho Mwokozi litamuona na tutamjua jinsi alivyo.
kweli, Hii habari ni kweli.
Tutamwona Mwokozi wa msalaba, mwenye mamlaka chini na mbinguni.
Msalaba,
Kila jicho Mwokozi litamuona na Tutamjua jinsi alivyo,
kweli, Hiyo habari ni kweli.
tutamwona Mwokozi wa msalaba, mwenye mamlaka chini na mbinguni.
Msalaba.
Kila jicho Mwokozi litamuona na tutamjua jinsi alivyo.
Kweli.
Kisovu SDA wameweka kituo katika soko Kigoma. Zaidi ya watu 40 wanafuatilia vipindi mbalimbali na wanabarikiwa sana.
Kanisa la Waadventista wa Sabato Kangeme anasema weka kituo katika stendi ya Kangene, zaidi ya watu 25 wanafuatilia matangazo haya kila siku.
Kituo cha Nyashishi Mwanza, zaidi ya watu 60 wanabarikiwa sana na Tumaini Lenye Baraka kila siku, na wanazidi kualika wageni na idadi huwa inaongezeka kila siku. Anasema Mungu awabariki sana hapo Njombe.
Katika kisiwa cha Kimoyomoyo ndani ya Ziwa Victoria, watu 200 mpaka 300 wanafuatilia mahubiri haya ya Njombe Net Event na zaidi ya watu 58 wamebatizwa siku ya leo Jumamosi.
Kituo cha Kupumandila Mbinga wanasema wanabarikiwa na mahubiri, zaidi ya watu 38 kila siku wanafuatilia.
Katika siku zile za zamani Mungu alimuagiza Nuhu, tengeneza safina watu wapate kuingia wasije angamia, kwa maana nitaharibu dunia na machukizo ya dunia. Katika siku zile za zamani Mungu alimuagiza Nuhu, tengeneza safina watu wapate kuingia wasije angamia, kwa maana nitaharibu dunia na machukizo ya dunia. Bwana anasema hebu tusikie, siku zile za Nuhu walihubiriwa, lakini hawakujali wokovu, waliangamizwa kwa maji. Na sisi tusipojali wokovu tutaangamia. Bwana anasema hebu tusikie, siku zile za Nuhu walihubiriwa, lakini hawakujali wokovu, waliangamizwa kwa maji. Na sisi tusipojali wokovu tutaangamia. Gharika ilipowazidi nguvu, walisogea na kumwita Nuhu. Nuhu, tufungulie, tumekumbuka yale yote uliyotuambia. Kiburi chao kiliwaangamiza, hawakuonekana tena. Gharika ilipowazidi nguvu, walisogea na kumwita Nuhu. Nuhu, tufungulie, tumekumbuka yale yote uliyotuambia. Kiburi chao kiliwaangamiza, hawakuonekana tena. Bwana anasema hebu tusikie, siku zile za Nuhu walihubiriwa, lakini hawakujali wokovu, waliangamizwa kwa maji. Na sisi tusipojali wokovu tutaangamia. Bwana anasema hebu Tusikie, siku zile za Nuhu walihubiriwa, lakini hawakujali wokovu, waliangamizwa kwa maji. Na sisi tusipojali wokovu tutaangamia. Bwana anasema hebu tusikie, siku zile za Nuhu walihubiriwa, lakini hawakujali wokovu, waliangamizwa kwa maji. Na sisi tusipojali wokovu tutaangamia. Bwana anasema hebu tusikie, siku zile za Nuhu walihubiriwa, lakini hawakujali wokovu, waliangamizwa kwa maji. Na sisi tusipojali wokovu tutaangamia.
Dar es Salaam University College of Education DUCE, watu zaidi ya 60 kila siku wanafuatilia matangazo haya ya Tumaini Lenye Baraka.
Shule ya Agape Adventist School Morogoro chini ya mchungaji Isaac Msusu wanaendelea kubarikiwa na leo watu 10 wamebatizwa.
Anaitwa Sichone, anapatikana pale Rukwa, wilaya ya Kalambo. Anasema kituo kiko nyumbani, watu 20 wanafuatilia matangazo haya hivi sasa.
Kanisa Mhandu Mwanza, watu zaidi ya 50 kila siku wanafuatilia na watu wawili wamejitoa kwa ubatizo.
Kanisa la Ngwala mtaa wa Kwimba, Tumaini Lenye Baraka limewafikia na zaidi ya watu 30 wanahudhuria kila siku katika kituo hicho.
Kanisa la Waadventista wa Sabato Songea mjini wameweka kituo maeneo ya Soko Kuu, barabara ya Kariakoo, wanazidi kubarikiwa.
Ukombozi wake alivyojitoa kafara kuwa dhabihu kwetu sisi wa dhambi, alipigwa pale msalabani, alitemewa mate, ili mimi nawe ndugu tuwe huru. Ukombozi wake alivyojitoa kafara kuwa dhabihu kwetu sisi wa dhambi, alipigwa pale msalabani, alitemewa mate, ili mimi nawe ndugu tuwe huru. Tujitoe kwake ili tutakasike, tuachane na ya dunia. Ya dunia ni kitambo, yanapita haraka ndugu, tujitoe kwake ili nasi kesho tuurithi uzima. Tujitoe kwake ili tutakasike, tuachane na ya dunia. Ya dunia ni kitambo, yanapita haraka ndugu, tujitoe kwake ili nasi kesho tuurithi uzima. Tunapotenda dhambi twamrudisha msalabani, twamsulubisha kwa mara ya pili. Tuachane na ya dunia, tumfate Yesu, ndiye kiongozi wetu kufika mbinguni.
Msalabani twamsulubisha kwa mara ya pili, tuachane na ya dunia, tumfate Yesu, ndiye kiongozi wetu kufika mbinguni. Tujitoe kwake ili tutakasike, tuachane na ya dunia. Ya dunia ni kitambo, yanapita haraka ndugu, tujitoe kwake ili nasi kesho tuurithi uzima. Tujitoe kwake ili tutakasike, tuachane na ya dunia. Ya dunia ni kitambo, yanapita haraka ndugu, tujitoe kwake ili nasi kesho tuurithi uzima. Tujitoe kwake ili tutakasike, tuachane na ya dunia. Ya dunia ni kitambo, yanapita haraka ndugu, tujitoe kwake ili nasi kesho tuurithi uzima.
Tuache ya dunia na tujitakase kwake. Asante sana 99.3 Bukoba. Asante sana 103.9 Kibondo, Bariadi 94.7. Asante kwa kuendelea kutufuatilia na kutusikiliza.
Tunakwenda katika awamu ya pili ya uimbaji na tutabarikiwa na nyimbo tatu, kwaya ya vijana Mbeya Kati, lakini pia kwaya ya Kimara Baruti kutoka Dar es Salaam pamoja na Little Angel, hawa kutoka pia Dar es Salaam watatubariki katika awamu ya pili ya kipindi hiki cha uimbaji. Lakini nikukumbushe tu, mara baada ya kipindi hiki cha uimbaji ni kipindi kizuri cha afya kinachosema mtego wa unene, na mchungaji na Dr. Daniel Magomele atasimama hapa kwa ajili ya kutupatia somo hilo. Mtego huo ni upi?
Naam, asante sana wewe ambaye umeendelea kujisajili kupitia mfumo wa Tumaini Connect. Gilgali Secondary School watu 1428 wanafuatilia, lakini Mbagala SDA Church watu 434 wanafuatilia, Blue Sky 365 nao wanafuatilia, Janda Soko 270 wanaendelea kutufuatilia. Kadri muda unavyozidi kwenda ndivyo ambavyo tutazidi kutoa takwimu. Usisahau kuendelea kuingia katika mfumo huo, kuskani na kuweka hapo na kujisajili kwa namna ambavyo kituo chako kinaenenda.
Barikiwa na kipindi hiki cha uimbaji sehemu ya pili.
Amina.
Kabla hajaondoka Yesu aliahidi kwamba anakwenda juu kuandaa makao, ili alipo yeye nasi pia tuwepo, tufurahi siku zote milele na milele. Hakika maisha kamili milele zote. Matamanio yangu ni Nifike jiji lile, kwani simulizi zake zanipa hamu kubwa.
Mahali pa kipekee pasipo na majonzi, nyumbani mwa raha zote, raha tele za mbingu.
Hakika maisha kamili milele zote. Hakika maisha kamili milele zote. Dunia hii si yetu na mambo yake yote, tunapoikumbatia twajikosesha mengi. Yesu ataporudi ataifuta mbali, tujitahidi tuwemo kwenye kundi la mbingu.
Hakika
Maisha kamili milele zote.
Hakika
Maisha kamili milele zote.
Hakika
Maisha kamili milele zote.
TUCASA Chuo Kikuu cha Arusha wanabarikiwa na matangazo haya na zaidi ya watu 50 wanafuatilia, na leo watu watatu tayari wamekwisha kubatizwa.
Kituo Swea SDA Mwanza, watu watano wamejitoa kwa ajili ya ubatizo.
Kutoka pale Lushoto katika chuo cha uongozi wa mahakama wanafuatilia mubashara matangazo haya.
Kanisa la Vikawe wana kituo na zaidi ya watu 17 wanahudhuria.
Anaitwa Sauli Ntulupa kutoka pale mpaka wa Zambia, anasema anafuatilia matangazo haya ya moja kwa moja kutoka hapa Njombe.
Kanisa la Sogeni Kasulu Kigoma wanafuatilia na zaidi ya watu 70 wanahudhuria kila siku. Kituo cha Malulu Center, kanisa la Edeni Majimoto wanafuatilia na zaidi ya watu 80 mpaka sasa.
Naja kwako e Mwokozi, kwako nakimbilia, wewe u njia ya kweli ya kuendea mbinguni. Nasimama nikiimba, Bwana Yesu atosha, na Bwana anibariki, Bwana Yesu atosha. Ninakutukuza Bwana, wewe tu wanitosha. Nasimama nikiimba, Yesu atosha, na Bwana anibariki. Bwana Yesu atosha, ninakutukuza Bwana, wewe tu wanitosha. Dunia ikinisonga naita jina lako, wewe tumaini langu, wanilipia deni. Nasimama nikiimba, Bwana Yesu atosha, na Bwana anibariki. Bwana Yesu atosha, ninakutukuza Bwana, wewe tu wanitosha. Nasimama nikiimba, Bwana Yesu atosha, na Bwana anibariki. Bwana Yesu atosha, ninakutukuza Bwana, wewe tu wanitosha. Upendo wako wa kweli katika shida zote, hujawahi kuniacha ninapohuzunika. Nasimama nikiimba, Bwana Yesu atosha, na Bwana anibariki. Bwana Yesu atosha, ninakutukuza Bwana, wewe tu wanitosha. Nasimama nikiimba, Bwana Yesu atosha, na Bwana anibariki. Bwana Yesu atosha, ninakutukuza Bwana, wewe tu wanitosha.
Tunakushukuru sana wewe ambaye unaendelea kutufuatilia, kututizama, lakini pia kutusikiliza. Na kwaya inayopanda jukwani sasa ni Washindi Singers. Hao ni kwa niaba ya Little Angels. Endelea kubarikiwa na endelea kuitazama na kusikiliza Hope Channel Tanzania, AWR pamoja na Rock FM.
Anaitwa Daniel Kachele kutoka pale Rukwa, anasema yeye sio Mwadventista Msabato, lakini ameweka kituo nyumbani kwake na anabarikiwa na matangazo haya. Anasema Mungu awabariki sana.
Kanisa la Magic Site Iringa wanafuatilia na zaidi ya watu 30 wanaendelea kupata baraka hizi.
Mbeya Adventist Secondary School, zaidi ya watu wanafunzi 340 pamoja na walezi wao wanafuatilia matangazo haya na zaidi ya watu 22 tayari wamekwisha kubatizwa siku ya leo.
Leo Nataka niwaeleze habari za mwanaume mmoja, mwanaume wa ajabu, ajabu wa kushangaza, hakuna duniani kote. Mwanaume huyu ana maji ya uzima, tukinywa hatutaona kiu. Ana maji ya uzima, tukinywa hatutaona kiu. Leo nataka niwaeleze habari za mwanaume mmoja, mwanaume wa ajabu, ajabu wa kushangaza, hakuna duniani kote. Mwanaume huyu ana maji ya uzima, tukinywa hatutaona kiu. Ana maji ya uzima, tukinywa hatutaona kiu. Ni Myahudi azijue siri za Wasamaria, kamueleza wazi, mwanamke, umekuwa na wanaume watano, uliye naye pia sio wako. Ni Myahudi azijue siri za Wasamaria, kamueleza wazi, mwanamke, umekuwa na wanaume watano, uliye naye pia sio wako.
Yeye ajua siri za maisha yako, tena hutambua hitaji la toba yako. Heri ungemweleza naye angekusamehe, angekueleza yote yapasayo toba.
Ni Myahudi azijue siri za Wasamaria, kamueleza wazi, mwanamke, umekuwa na wanaume watano, uliye naye pia sio wako.
Hey.
Ni Myahudi azijue siri za Wasamaria, kamueleza wazi, mwanamke, umekuwa na wanaume watano, uliye naye pia sio wako. Ni Myahudi azijue siri za Wanyakyusa, kamueleza wazi, mwanamke, umekuwa na wanaume watano, uliye naye pia sio wako.
Wanyakyusa,
Ni Myahudi azijue siri za Wasukuma, kamueleza wazi, mwanamke, umekuwa na wanaume watano, uliye naye pia sio wako.
Wasukuma, Wapare,
Ni Myahudi azijue siri za Wapare, kamueleza wazi, mwanamke, umekuwa na wanaume watano, uliye naye pia sio wako. Ni Myahudi azijue siri za Wagogo, kamueleza wazi, mwanamke, umekuwa na wanaume watano, uliye naye pia sio wako.
Wagogo na Washindi je?
Ni Myahudi azijue siri za washindi, kamueleza wazi, mwanamke, umekuwa na wanaume watano, uliye naye pia sio wako.